Simba Sponga, wekundu wa Msimbazi Simba Abdelhak Benchikha, ndivyo ambavyo wanawasili katika viunga vya bandari ya Dar es Salaam hapa Posta jijini Dar es Salaam, safari ya kuelekea visiwani Zanzibar kwenye kambi ya siku chache kuelekea maandalizi ya mwisho kwenye mchezo wa dabi, akiwa na msaidizi na wasaidizi wake wawili tayari kwa safari ya kwenda visiwani Zanzibar kwenye mchezo ama kwenye maandalizi ya kuelekea kwenye dabi inayotaraji kuchezwa Aprili 20 Jumamosi ya wiki hii. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia namna ambavyo mashabiki pia na maafisa waandamizi hapa bandarini wakiwa wanaendelea kumfurahia na kumuona Abdelhak Benchikha na kikosi chao. Tayari makocha wamekwisha kuwasili, wakati huo gari kwa mbali kule ndivyo ambavyo inawasili Golden Dragon, basi ya wekundu wa Msimbazi Simba iliyobeba maafisa na wachezaji wa kikosi hicho tayari kwa kuianza safari mahususi na maalum ya kuelekea kwenye maandalizi ya mchezo wao unaofuata wa Aprili 20, kwa maana Jumamosi ya wiki hii, tayari kwa ajili ya kwenda kukabiliana na mtani wao Dar es Salaam Young Africans. Hivi ndivyo ambavyo basi la wekundu wa Msimbazi Simba likiwa linawasili bandarini, wakati huo likipokewa kwa shangwe na kuitwa na mashabiki na maafisa wa bandarini hapa, wale wabeba mizigo na maafisa kadhaa hapa bandarini. Hivi ndivyo ambavyo wanaipokea Simba Sports Club. Ni utaratibu wa kawaida sana. Ikitokea umefanya vizuri utashangiliwa, na ikitokea haufanyi vizuri basi utazomewa. Ndicho kinachotokea hapa. Wapo wanaozomea, wapo wanaoipokea timu yao kwa mapenzi ya dhati, wakiamini ni timu yao na haina jambo lolote hapa tayari, wakati wengine akiondolewa hapa, wakati maafisa kadhaa hapa akijaribu kuwaondoa, akamwambia ondokeni, ondokeni, hatutaki jambo lolote hapa. Inabidi mtulie muone namna gani ambavyo timu inaweza kuanza safari. Na hivi ndivyo ambavyo unaishuhudia sasa timu hiyo ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ikiwasili hapa katika bandari ya Dar es Salaam, safari ya kuelekea kule visiwani Zanzibar, kama walivyotangaza kwamba ni maandalizi ama kambi ya takriban pengine siku tatu hivi kuelekea kwenye maandalizi yanayofuata kwenye mchezo wao unaofuata dhidi ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, mchezo mahususi na maarufu zaidi nchini Tanzania na pengine Afrika Mashariki na Kati. Wapo wanaozomea na bila shaka utazijua taswira na nyuso za wanaozomea, utazijua zinatokea upande gani. Hivi ndivyo ambavyo kikosi kinawasili. Nimekujuza awali kwamba ni utaratibu wa kawaida bandarini, airport na popote pale kwamba ukifanya vizuri utashangiliwa, lakini ukifanya vibaya pia utazomewa. Ni nyakati mbaya kwa wekundu wa Msimbazi Simba, kwa hivyo hawana budi kupokea mazomeo haya wanayoyapokea kutoka kwa mashabiki na maafisa kadhaa hapa bandarini wakianza safari ya kuelekea kule visiwani Zanzibar. Wakati huu ambavyo unashuhudia hivi ndivyo ambavyo wapo wachache maafisa wa ulinzi wakijaribu kusogeza wale mashabiki wanaojaribu kusogea jirani, akamwambia bwana hapa hakuna mambo ya kusogea karibu, tulia huko huko ulipo, hatutaki vurugu, hatutaki fujo. Wakati huo akitangulia nahodha wa zamani wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, timu ya taifa Tanzania, Suleiman Matola Veron, akifuatiwa na Mzamiru Yassin Said Selemba pamoja maafisa wengine wa kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hapa kama nilivyokujuza awali kwamba ni safari, anawasili mkandaji Kibu D, Kibu Dennis Prosper akiambatana na nahodha msaidizi wa kikosi hicho Mohamed Hussein Zimbwe Junior Mwite Shabalala. Safari hiyo ya kwenda visiwani Zanzibar, Shabalala na salamu. Wapo wanaomwambia fanya kweli, nimekujuza kwamba wapo watakaopokea kwa shangwe, wapo watakaopokea kwa moyo, wapo watakaopokea kwa maumivu, lakini yote kwa yote ni mchezo wa mpira wa miguu namna ulivyo. Wakati huu ukiwa na maumivu, wenzako wakifurahi, ndivyo nyakati nyingine za baadaye zitakavyokuja. Wakati huo wewe ukifurahi, wengine watakuwa kwenye maumivu. Ndiyo maisha ya mpira wa miguu jinsi yalivyo. Hivi ndivyo unashuhudia meneja wa kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba kama ilivyo utaratibu, naye akiwa anashuka tayari kwa safari kama ambavyo unashuhudia kwa mbali Putin Sadio Kanouté akiwa sambamba na Henock Inonga, beki la Afcon, Henock Inonga Varane Baka pamoja na maafisa wengine. Yupo shabiki ambaye anakumbatia pale akiambia mambo mazuri Feruzi. Anashuhudia namna ambavyo maisha yalivyo. Hamisi huyo, Hamisi Abdallah, kama ambavyo unashuhudia tayari, kama ambavyo nimekujuza kwamba kosi la wekundu wa Msimbazi Simba, namna ambavyo huyo ni Edwin Barua. Edwin Barua kama ambavyo unamshuhudia, wakati nyuma kule anaonekana Ladak.
Chasambi akiwa sambamba na Kennedy Juma Wilson, bila kumsahau daktari wa kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mwamba kurokea Bujumbura, Godfather wa Burundi Saido Ntibazonkiza sambamba na Fredi Michael Koublan, mwite Fredi funga funga, naye kama ambavyo unamshuhudia yuko hapo Jobe Pa Omar, lakini pia Babakar Sari kama ambavyo unamshuhudia naye sambamba pia na wachezaji wengine wakina Hussein Kaz Duchu kama ambavyo unashuhudia, Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama Triple C kama ambavyo unamshuhudia, shangwe ya hali ya juu kwa Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka kama ambavyo unashuhudia hivyo. Nyota wengine wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ni safari ambayo maandalizi yake ni mahususi kwa mchezo unaofuata. Huyu ni mlinda mlango mwite Ayubu Mwarabu. Ayubu Mwarabu kama ambavyo namshuhudia, lakini yuko pale Will Somba Onana, Ali Salim, Sheikh Fondoh Malone, ukuta wa Yeriko, yuko hapo mtaalamu Konde Boy, bila kumsahau Aubin Kramo kama ambavyo unamshuhudia safari hii. Aubin Kramo naye katika safari ya wekundu wa Msimbazi Simba. Aubin Kramo kama ambavyo unamshuhudia sasa anarejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kumbuka ni mchezaji ambaye tangu amesajiliwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba safari yake imekuwa anapanda shuka sehaba, majeraha yamekuwa akimwandama katika nyakati mbalimbali Aubin Kramo, na bado mpaka sasa hajapata wasaa wa kuonyesha kile alichokuwa nacho ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Show me the way Shomari Kapombe kama mnavyomshuhudia, wakati nyuma yake akiwa Fabrice Luamba Ngoma kama mnavyomshuhudia, wakati huo Karabaka bwana mdogo naye kama ambavyo unamshuhudia akionyesha ama akianza safari hiyo ya kwenda kule visiwani Zanzibar. Maafisa wa ulinzi na usalama kama ambavyo unashuhudia wakiwa hapa tayari kwa ajili ya kazi mahususi ya kuona namna gani ambavyo wanatengeneza utaratibu ambao umekuwa mahususi. Ni safari ya Lunyasi wekundu wa Msimbazi Simba. Nimekujuza awali kwamba ni maandalizi ya siku tatu ya kwenda kumkabili ama kujadili namna gani ambavyo wanaweza kutengeneza maandalizi mahususi ya kumkabili Dar es Salaam Young Africans, bingwa mtetezi na kinara wa ligi mpaka wakati huu kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Maandalizi haya yataleta tija kiasi gani? Ndivyo ambavyo unaishuhudia hiyo wekundu wa Msimbazi Simba wakianza safari hiyo. Mashabiki wenye mawazo mseto, namna ambavyo wana kile ambacho wanachokifanya, kwa namna ambavyo wanatoka. Mzee wangu yuko hapa. Mzee vipi?
Safi, habari gani?
Kwema? Unaitwa nani mzee wangu?
Safi, kwema. Naitwa Samson Luvanda.
Umeshuhudia Simba ikiwa inawasili hapa, ni upande wako ama upande wa pili?
Mimi Simba Sports mnyama.
Wewe mnyama Simba, umekuwa na mawazo ya namna gani ukishuhudia Simba yako?
Mawazo bwana, viongozi wa mpira ana meta tarehe 20 naogopa hata kuingiza timu.
Unasemaje?
Tarehe 20 naogopa hata kuingiza timu.
Yaani kwamba hata timu isipoingia wewe hauna wasiwasi.
Hapana, hapana. Yanga kwa vizuri.
Yanga kwa vizuri. Kwa mna respect.
Yaani tarehe 20 yenyewe naogopa hata kuingiza timu.
Unaogopa?
Kwa mimi hapa.
Yaani Yanga inakupa hofu kweli kweli.
Inanipa hofu.
Ni kwa sababu ya matokeo mnayoyapata au kuna kingine?
Uongozi wa Simba mbovu.
Sasa mbona uongozi wakati matokeo uwanjani wanacheza wachezaji?
Sasa mechi ngapi tunafungwa ndugu yangu? Tumefungwa na Al Hilal, tumefungwa kule na Mashujaa. Juzi tumefungwa tena, sasa tena kuna nini tena hapa?
Maana sasa viongozi wafanye nini?
Sasa viongozi hapo tena hamna jinsi hapo, tukiingia tena Yanga tunaweza tukapigwa hata 10.
Maana ile ndio kikosi, ndio Simba ile inayocheza uwanjani.
Zile tano za mara ya kwanza tukapigwa 10.
Yanga hii kwamba mnaweza mkala 10.
Yanga hiyo hiyo unajua wewe.
Ah bwana, mbona umeishusha sana Simba hii?
Simba bana, viongozi hamna mpira toka Afrans Popo kuna matapeli watupu tu wa 20% pale.
Yaani nyewe mnadhani kiongozi alikuwa Zakaria Anspop mwenda zake tu.
Yule ndio Mungu atotee kama yule.
Yaani yule ndio alikuwa Simba alialia.
Wengine wote wapigaji tu, wapigaji watupu
Mungu anachukua watu wema.
Sana sana.
Watu wema wadumu.
Wewe Simba hii kaka. Yaani basi tu.
Basi tu.
Zile 10 inaweza zikatokea.
We nikikuuliza saizi ukiangalia shida ya kikosi cha Simba unaiona wapi?
Simba cha Simba timu haina muunganiko. Unajua hata katika nyumba kama baba na mama hawana ushirikiano ndani ya nyumba, watoto matema.
Muunganiko kwa wachezaji, muunganiko kwa nani?
Kwa viongozi, kuna baadhi ya viongozi wanawaambia watu wacheze mpira vizuri pale.
We, za ndani hizo unanipa.
Ndani kabisa, ndani kabisa, ndani kabisa.
Za ndani hizo. Yaani kuna viongozi wanaambia wachezaji msiingie, msicheze vizuri.
Msibafofo kwa sababu Mangungu hatumtaki. Ndio hicho mvutano.
Yaani kuna viongozi wenyewe kwa wenyewe anamtaki mvutano.
Ndio hicho Simba.
Kwa hiyo wachezaji sio wabaya.
Lakini wachezaji sio wabaya sana.
Maana shida inatokea huko juu sasa. Hawahamasishwi vizuri wachezaji. Kwa pale kila mchezaji ana kiongozi wake ama nini sasa?
Amna, kuna baadhi ya wachezaji, kuna magrupu, kuna baadhi ya wachezaji viongozi ambao wasiomtaka Mangungu wanawaambia fanyeni hivi ili yule mwenyekiti aonekane mbaya.
Yani pale kuna timu ambayo sio ya Mangungu. Kwa ile timu ambayo sio ya Mangungu inawaamuru wachezaji wao wacheze vibaya ili Mangungu aonekane yeye ndio mbora.
Kiongozi hatufai huyu. Ndio hicho.
Lakini ukimwangalia Mangungu anachapa kazi.
Anapiga kazi, lakini sasa yule Mangungu unasikia ni Pan Africa, yuko upande wa pili. Na ndio maana watu wamemstukia hawamtaki.
Unasemaje?
Mangungu ni Pan Africa.
Pan Africa.
Hata Pani Yanga.
Lakini Pan si haipo sasa hivi.
Pani ipo.
Iko wapi?
Iko daraja 3 si daraja 4, lakini Pani ipo.
Sasa daraja 4 si mbali huko haishindani na Simba sasa hivi.
Sasa Pani si ndio Yanga yenyewe wale wale bana.
We, Pan Africa ndo Yanga.
Sasa wewe baba uko na doto.
Kwa hiyo.